Hamisi mdogo wangu, kilichokukuta ni kinyume na matarajio yangu. Ni bora kusimuliwa kuliko kujionea. Ukweli unauma mno. Nimeshindwa kuzoea kwa hili.
Umefata nini nyumbani kwangu kwenye uwanja wangu?
Sijafuata hizo kelele zako. Wewe bibi sio mtu. Wewe umevaa sura ya mtu tu kuonekana mtu mbele za watu, lakini wewe ndani yake ni ibilisi kabisa. Wewe ni kumwachisha maisha mdogo wangu. Wewe bibi huna hata chembe ya huruma. Sasa leo nakupa adabu yako.
Wewe unajifanya mjanja, ngoja nikukomeshe. Naomba mumkomeshe huyo, ajue alikotoka kama hapa pachezewe.
Wewe mwanamke, nakuheshimu lakini ujiheshimu.
Kwa lipi?
Eti kwa lipi? Watu wote hapa kijijini hujawaona mpaka umchukue mume wangu.
Ama kweli. Kusoma ni kuelewa, kukesha ni mbwembwe. Huyo mwana ni mboga gani ulombandika tukimwona tumjue. Ili ni gala vyakula usinifanye nivurugwe.
Yala, kumbe unijui. Mimi ndio Mama Raha mkata umeme. Kabla jua halijatua, mume wangu arudi nyumbani, la sivyo majuto atakuwa ni mjukuu. Acha kujibebisha.
Hujanijua eh? Mimi ndio bidogo. Nisotishika na lolote, nisohamishwa nikamishika. Hapa mpaka mabubu anaongea upo. Toa ufalme wako nyumbani kwangu.
Kama mume wangu niliweza kumla nyama, nikushindwe wewe?
Wa kwangu wa kwako. Tusifike mbali.
Moto juu ya moto. Ncha juu ya ncha. Karibuni sana kwa Dafu la Pwani, niwasaidie nini?
Asante mtaalamu, tumekuja juu ya mtoto wetu.
Sawa sawa, nimewasikia. Mtoto wenu hajapotea, ila ni kazi tu za wanawake.
Kazi za wanawake? Kivipi mtaalamu?
Nawapa dawa hii, mtoto wenu atarudi tena mapema. Sawa, tumeelewana?
Sawa.
Mkikosea mimi sipo.
Sasa hii dawa tunaifanya muda huu?
Muda huu. Ila kingine sasa, mwambie mmeo asijisahau kufanya mila na desturi. Tumeelewana?
Kweli, kweli kabisa mtaalamu.
Kwanza.
Tunakuenzi mkuu.
Na bikira atawapa bidhaa ya kuishi.
Mm.
Naona falume mbili zinapigana vikumbo kwa sababu ya uasherati. Ni kosa kwa wala nyama zitokanazo na bikira. Na vikumbo hivi vikikutwa na mwandamo wa mwezi, faini yake ni kafara ya mtoto ambaye hajawahi kuona jua. Kutoka zama za kale haijawahi kulegalega.